Bwana asifiwe. Naomba nichukue nafasi hii niwashukuru kwa ajili ya kupata nafasi ya kuja katika kanisa ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kabla hatujasimama na kuweza kupata wimbo, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, unayeishi mahali pa juu mno, tunakurudishia sifa na shukrani kwa sababu imekupendeza tukaweze kutembea katika nyumba itwayo kwa jina lako. Bariki kila mmoja wetu ambaye amepata nafasi ya kufika mahali hapa. Yote ambayo mtumishi wako ataenda kuyanena, tunaamini ya kwamba yanatokana kwako. Uwe pamoja nasi, tunakualika ukaweze kuwa mwenyekiti tutakapoanza, tuanze na wewe hadi mwisho. Ni katika jina la Mwana Yesu Kristo ambaye Bwana na Mkombozi wetu. Bwana asifiwe. Tukaweze kupata wimbo katika nyimbo za Kristo, wimbo namba 106. Wimbo namba 106, tutakapopata sote tukaweze kusimama na kumsifu Mungu. Na Korista, tafadhali uje mbele ili ukaweze kutuongoza. Karibu.
Ukitafuta mali unaweza anasa za dunia. Ukitafuta mali unawasa kwa Yesu, matendo ya haki unawasa kwa Yesu. Anasa za dunia, mambo yako ya raha, haya unatafuta, unawasa kwa Yesu. Mambo yanakusonga, kwake huna nafasi. Watekwa na dunia, kwake huna nafasi. Humo ni mlangoni, anapopiga hodi, daima ukusihi, kwake huna nafasi. Sahani za thamani, kwake hamnayo kazi, wala hamfanyi bidii, kwake hamnayo kazi. Hamkumfikia kwao waliomo shimoni na waliopotea, kwake hamnayo kazi. Na waza majani tu, huna tunda kwa Yesu. Mikono imitupu, huna tunda kwa Yesu. Huna chembe badala,
Wapenzi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na furaha kwa sababu imempendeza Mungu tukaweze kuja na kusikia maandiko matakatifu kupitia kwa mtumishi wake Pastor ambaye amemtayarisha kuongea nasi siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Naomba tukaweze kupata mahali pa kusoma. Kitabu ni cha Mariko 6 fungu la 30 hadi 32. Inasema hivi: na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote waliofundisha. 31 Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. 32 Wakaenda zao faragha mashuani mahali pasipokuwa na watu. Bwana abariki andiko lake takatifu. Mtumishi wa Mungu ambaye tumeandamana pamoja naye Pastor Machuko atakaposimama ataongea nasi kuhusu maandiko haya matakatifu siku hii ya leo. Wangapi ambao wanaungana pamoja nami kumkaribisha mtumishi? Pastor, unaona hiyo mikono inakukaribisha ili kuongea na wana na binti za Mungu. Karibu Pastor. Na kabla Pastor hajasimama, wale ambao wana uwezo wa kusimama tusimame ili tukaweze kupata sala. Tunaomba. Mtakatifu, umtakatifu Mungu Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni sana, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Imekupendeza tukaweze kuja katika nyumba itwayo kwa jina lako. Baba, tuko miguuni pako siku hii ya leo, tayari kusikia kutoka kwako kupitia kwa mtumishi wako. Tunakualika ukaweze kuwa mwenyekiti wa kipindi hiki. Tutakapoanza tuanze na wewe. Maneno yote ambayo tutasikia siku hii ya leo yakaweze kuturekebisha tabia zetu na kuenenda sasa na mapenzi yako. Bariki sote ambao tumefika hapa na wale ambao hawajafika, wakiwa njiani labda kufikia mahali hapa, endelea kuwabidisha ili wakaweze kufika, tukaweze kujumuika pamoja kwenda kusikia neno lako takatifu. Na wale ambao hawakupata nafasi pia endelea kuwa pamoja nao, na wale ambao wana matatizo ya namna moja ama nyingine, watembelee wewe mwenyewe, ukanyosha mkono wako na kuwatatulia matatizo yao, ili siku ya kesho akaweze kupata nafasi ya kuja kusikia kutoka kwako. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu tunajua utatenda na kutenda na kutimiza ni ahadi yako. Ni katika hilo jina safi la Mwana Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mkombozi wa maisha yetu. Asante. Pastor, karibu.
Mnaopendwa na Kristo, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba jana tuliweka sheria yetu, si ya Wamedi na Wajemi, lakini sheria yetu ya ibada ya siku hizi 10 za maombi. Tulisema ya kwamba tukishaingia hapa ndani tunasonga karibu. Tukisonga karibu tunatiana joto. Tukikaa mbalimbali inakuwa si tamu sana, si ni ukweli? Kwa hivyo ukishaingia tu hapa ndani, tukubali ya kwamba tukae karibu na mhubiri, maana sote tunasogelea kiti cha rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wale mlio nyuma, tunawasihi tu viti vya mbele kuwa wazi, si heshima sana, si heshima sana. Tukikaa viti vya mbele tukivijaza, inampendeza Mwenyezi Mungu ya kwamba tuna umoja.
Na umoja. Hiki chombo kikikataa kazi, najua sauti zetu zitafika kule kunaenda. Kwa hivyo tuhakikishe tu. Sasa haya, bado najua watu wa Mungu husikiana sauti ya Mungu. Ukiona mbele kuna kiti ambacho ni kitupu, jua hujatimiza wajibu. Na ninapenda tukifika kesho tuwe tumezoea. Tuwe tumezoea. Unajua mwalimu wakati wote hupenda kuona wanafunzi wake karibu, si ni kweli? Na mimi bahati mbaya nilikuwa mwalimu, nina shida hiyo. Ukiona watu wako mbali una wasiwasi, wamekuja au wanapita. Asante. Hapa ndio hawajasikia vile tulikuwa tunaongea, lakini Roho awaguse ili na ninyi msikie, tuendelee pamoja. Sasa jana tulikuwa tunaanza na tukaongea maneno mengi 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 mengi, lakini kati ya hayo mengi yote nataka nikumbuke moja tu ya kwamba tulisema nunua daftari. Si tulisema? Wangapi walikuwako jana hapa? Basi wacha niulize, wangapi hawakuwa jana? Wale hawakuwa jana, tulisema jana unanunua daftari, an exercise book, halafu unaandika maombi yako, mahitaji yako kwa upande wa kushoto, halafu ungojee majibu. Unaweka mstari katikati, unangojea majibu. Maombi yako yakijibiwa, andika jibu pande hii. Huku umeandika mahitaji yako, umeandika tarehe, halafu kila litakalojibiwa, haya yanawezekana yasijibiwe yote siku moja, lakini kila likijibiwa andika tarehe na jibu ulilopokea kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru Mungu. Mzee Ruben, jana tulikuwa watu wangapi?
Sikuhesabu, lakini takriban watu kama 20.
Haya, takribani watu kama 20. Haya, wanakuambia ni zaidi. Ni zaidi. Sasa leo hesabu. Kwa nini tuhesabu? Tunataka kujua kila siku tumekuwa wangapi, na tunaombea, tulisema tunaomba ya kwamba ikifika kesho kanisa limejaa. Amina. Kwa nini tuwe watu wengi na tunakuja kanisani siku za juma wachache wachache, siku ya Sabato tunajaza? Ndilo somo la siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo somo linasema kukosa wakati na Mungu. The danger of having no time with God. Hatari ya kukosa wakati na Mungu. Mwandishi mmoja aliandika kitabu, nakumbuka jina lake, kinaitwa Common Sense. Common Sense. Common Sense Ministry. Akaandika kwa sentensi ya kwanza akasema, too busy than Jesus. Hiyo sentensi tayari zinakutisha. Yaani wewe uko na shughuli nyingi sana kuliko nani? Yesu. Na akauliza swali, have you ever been too busy with Jesus? Halafu akaanza kuelezea kuwa na nini na shughuli nyingi kuliko Yesu ni nini. Alipoendelea kuelezea polepole, nikaelewa, oh yes, hata mimi siku fulani nilikuwa busy kuliko Yesu. Sasa najua somo, haya masomo Yameandikwa sentensi chache sana kwa sababu ni mwongozo wa kukuelekeza kule tunakoenda. Na anasema the danger of being busy for Jesus. Sikiliza, unaweza kuwa busy with Jesus na unaweza kuwa busy for Jesus. Nikupe mfano katika Biblia ya kwamba tumesoma hapa maandiko Marko 6 sura na aya ya 30 hadi 32. Wanafunzi wa Yesu wametoka, wametumwa wawili wawili. Walipotoka kwenda kuhubiri, wakafanya kazi, wakafurahi, wakaona vitu vya ajabu. Unakumbuka walipokuja walisema nini? Bwana, hata pepo wanatoka wanatusikia kwa jina lako. So walifurahi, eh? Wakafurahi sana. Lakini Yesu hakuona ile furaha yao ilikuwa ni furaha ya kutosha. Kwa sababu gani? Walipofurahi sasa, wakaanza kufanya kazi, wakaendelea, wakafanya mpaka wakasahau ya kwamba Yesu ndiye mwenye kazi. Unajua siku hizi dunia ina kazi inayoitwa overtime. Tunaijua overtime ni nini? Kazi ya ziada. Na ilikuwa kwa makampuni, leo hata ndani ya mashule ipo, lakini wameibatiza jina, wameita nini? Tuition. Hii ni overtime. Oh, imebadilishwa remedial. Marekebisho, kurekebisha. Kwani aliyetengeneza muda hakujua kwamba kuna marekebisho? Ni overtime. Na remedial classes pia zina nini? Marupurupu kidogo. Hatusemi ni mbaya, tunasema ya kwamba haya tunayoyafanya yalifanywa na wengine na yakafanywa wakati wa Yesu, na Yesu akafika wakati akasema no, too much is dangerous. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende pole pole. Je, wewe umekuwa na wakati mwingi sana ambao unafanya vitu vyako kuliko vitu vya Mungu? That is dangerous. One. Au umefanya vitu vya Mungu sana mpaka ukasahau kwa kwamba kuna wakati wa kupumzika. Sisi wachungaji, nianze na sisi, ile inaitwa terms of reference ni kwamba mchungaji anafanya kazi 24/7, masaa 24, siku ngapi? 7. Nikueleze polepole. Siku ya Sabato, Biblia inasema siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Siku hiyo ndio mchungaji anafanya kazi zote. Kweli uongo? Atahubiri, atafundisha darasa la ubatizo, ataenda kubatiza mtoni, atarudi, kwanza ataapisha watu, ahubiri, akabatize, arudi. Na wakati mwingine wachungaji, kwa sababu waliowekewa mikono ni wachache, tunafanya siku ya Sabato unabatiza mara ngapi? Fanya kazi ya Yesu. Si halali kabisa? Hapana. Hili somo linasema ya kwamba unaweza kufanya kazi ya Mungu kwa bidii zote, lakini hufanyi na Mungu, haufanyi na Roho Mtakatifu. Unafanya kwa ule msisimuko, unajihisi ya kwamba ninafanya kazi ya Mungu. Hapana. Yesu alipowaona wanafunzi wamekuja kueleza, wanatoa taarifa ya kazi ambayo amewatuma kuifanya na wanafurahia kutoa ripoti. Ikafika wakati akasema stop, Tokeni hapo, njoni ninyi wenyewe peke yenu, achaneni na watu. Kwa nini? Walipokuwa wamekuja kutoa taarifa, watu nao walifanya nini? Walisogea karibu kusikiza. Na unajua watu wanaposikiza husikiza kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza wanasikiza kwa masikio, kitu cha pili wanasikiza kwa mdomo na macho, kitu cha tatu wanasikia kwa kusogea karibu. Nikuulize swali, si umekuwa kwa maharusi eh? Saa hii bibi harusi akisimama pale, watu wote wameketi hapa, mnapoambiwa watu wote wasimame, watu wanasimama, si ndio? Nini kinatokea? Watoto wataanza kusogelea bibi harusi, wanasogea. Unafikiri wanasonga? Kule kupendezwa tu na kuangalia, na wanasonga polepole, wanasonga mpaka rudini nyuma, rudini, watarudi nyuma, dakika haitamalizika, wanasonga. Hata watu wakubwa nao wanasongea wakijifanya kana kwamba wako busy kupiga picha. Si Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba wakati unafika, kile unachofanya unakifanya, unasikia unafanya, unafurahi mpaka msisimuko, mpaka unasahau ya kwamba unafanya zaidi ya kile kinachotakiwa kufanya. Hatari ya kukosa nafasi ya kuwa na Yesu. Tunavyoishi saa hii, wanadamu wamekuwa na kazi, shughuli nyingi. Shughuli zimewasonga kiasi ya kwamba mambo yanaweza kubadilika. Katikati ya juma hana muda na Yesu. Siku ya kwanza ya juma yuko busy kuhakikisha kwamba kile hakufanya Sabato kinafanya, na siku ya pili na kuendelea na kuendelea. Watu ambao mambo ya Mungu si muhimu sana kwao, imefika wakati mpaka sasa kama ni mashuleni, shule hawana siku ya ibada. Boarding school wanasema our main agenda is results. Kwa hivyo siku 7 mko hapa boarding. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunawafundisha wale wa kwenda Jumamosi Sabato kanisani 1 hour, saa 8 mpaka saa 9. Wale wa Jumapili 1 hour, saa 4 mpaka saa 5. Waislamu mnaenda Friday saa 5 mpaka saa 5:30. Maneno mengine yote kando, hapa ni masomo. Si wanafanya kazi nzuri? Si mwanafunzi mtoto wako akipata A unashukuru. Lakini swali, je, alipata A na Yesu au alipata A bila Yesu? Mwingine jana ni jana au ni leo? Ni leo. Kitembea tembea tembea, mwingine akasema alisikia kwa sauti ya nani? Ya mhadhiri, a lecturer in the university. Akasema nowadays we are training qualified criminals. Sema kwa nini? Akasema kwa sababu tunapowatrain watu, zamani kulikuwa kuna maadili ya imani, lakini leo hakuna hayo. Tunawatrain kufanya kazi bila Mungu na maadili ya Mungu ndani yao. Na ndipo utashangaa ya kwamba kwa sababu hakuna wakati na Mungu, leo hivi ndani ya nyumba yako mzee Ruben, unaita watoto, haya njoni tuombe, njoni tuombe, kumekucha kwa uzuri, na mko hapo karibu na shule na kengele inalia, atakusikiza wewe, ataenda kwa kengele, atakimbia kwa kengele. Nani mkubwa? Si yeye, ni kengele. Yeye anaenda kwa kengele, na kengele ikimwita akichelewa ni kiboko. Lakini shida iko wapi? Shida ni kwamba dunia Inaelekea mahali ambapo mwanadamu anapewa kazi ya ziada ili asipate nafasi ya kuwa na Mungu wake. Biashara zetu zinanoga jioni. Kweli au uongo? Nyinyi wauzaji samaki mko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Samaki wanauzwa saa ngapi? Kuanzia saa 10, 11 mpaka saa 3 usiku. Haya, mwambiaje maombi saa 11? Tunafanya dhambi wewe. Shetani amejua nafasi ya kushika, mahali pa kushika, na akishikilia anahakikisha kwamba ameshikilia kabisa na mambo hayataendelea. Miaka ya 60, early 60s, nilielezwa hiki kisa na babu yangu. Mama mmoja alikuwa anafanya biashara na biashara yake ilikuwa inafanya vizuri, lakini ilikuwa ni duka, na siku ya Jumamosi ndiyo watu wa kuleta mali wanakuja na gari ya sukari. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye Jumamosi amefunga duka. Jumamosi ya kwanza akakosa sukari, Jumamosi ya pili akakosa sukari, Jumamosi ya tatu akakosa sukari. Akasema sasa nitafanya nini? Jumamosi ya nne ilipofika Ijumaa, akachukua pesa ya sukari akaenda kwa jirani yake ana duka, akamwambia Mama Viki, mimi nimekosa sukari Jumamosi ngapi? Tatu. Jumamosi ya kesho naomba nisikose sukari, lakini ninaenda kanisani. Shika hii pesa yako, sukari ikija ninunulie, niweke kwa duka yako, takuja kuchukua Jumapili. Bwana asifiwe. Anafanya kazi Jumamosi? Ha? Lakini amenunua siku gani? Anafanya? Lakini yeye katika nia yake anajua anafanya kazi? Hapana, hafanyi kazi. Sasa yule mama jirani yake akaja akamsuna akamwambia, sasa ninunulie vitu viwili, maana biashara ilikuwa inaenda sukari na mafuta ya taa. Kwa hivyo wewe ninunulie nini? Si debe ya mafuta ya taa iko sawa, kwani itamara? Kumbe bahati mbaya ile debe lilikuwa limetoboka chini kidogo tu. Jumamosi yote asubuhi mpaka jioni, usiku wote. Jumapili asubuhi alipoenda kuchukua, debe la mafuta limebaki nusu. Mafuta inaenda wapi? Kwa sukari. Akifika hawa mama Viki, ndio mali yako iko hapo. Kuchukua, mbona debe liko nusu? Nilikuwa tele jana. Liko nusu. Imekuwaje? Basi sukari kumbe ndio imeingia mafuta. Sukari ikiingia mafuta hata itauzwa. Sabato alifanya kazi bila kukubali anafanya kazi, na Jumapili ameenda, hasara imempata, maana mafuta yote na sukari vimeharibika. Are you busy for Jesus? Ni biashara gani ambayo uko nayo inayokufanya usiwe na wakati na Yesu? Ni huduma gani, ni kazi, shughuli gani ambayo wakati Yesu anasema come, kuja, nataka kuongea na wewe, unasema Jesus, wait for me, I'll come when I'm ready. Watu wengi wamekuwa na changamoto za nyumbani, changamoto za kazini, changamoto za maisha, si kwa sababu Mungu anataka uwe nayo. Kumbuka jana tulisema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba anatupatia vitu ambavyo ni sehemu yetu, kama tukimwomba anatupatia, lakini tusipomwomba hawezi kutupatia. Je, Mungu ni mchoyo? Hapana. Je, Mungu hapana. Anachosema ni kwamba kama uko tayari kupokea, sema naomba nichukue.
Na ndipo dunia hii tunayoishi leo kuna vitu ambavyo ni hatari. Ni hatari kwa sababu gani? Kwa sababu tumesahau ya kwamba vinahitajika, na wakati vinapohitajika sisi hatuna nafasi navyo. Zamani nilikuwa mjinga sana. Nilikuwa nikiona watu wanasema tunaenda kupumzika na shangaa, tunaenda kupumzika kwa nini? Unatumia pesa kwenda mahali kupumzika. Huwezi kupumzika ndani ya nyumba yako. Na nilikuwa nikicheka wazungu wakija wakisema wamekuja kupumzika. Kumbe ni mpango wa Mungu. Hata wale wasio wa Kristo wanajua kupumzika ni muhimu. Unajua ya kwamba wazungu wanatayarisha fedha, mwingine anamaliza miaka 5, 6, 7 hata 10 akitayarisha pesa ya kwenda kupumzika nje ya kwa wakati fulani. Yesu alipoona wanafunzi wamekuja, wanang'ang'ana, wameleta ripoti, lakini bado wanaendelea kufanya kazi, akawaambia, sikia, tokeni hapa, njoni ninyi peke yenu mahali faragani mkapumzike. Sikiliza, leo hata Sabato wapendwa, hatupumziki. Hatupumziki nyumbani, hatupumziki kanisani. Hebu nikupe mfano. Kanisani tunakuja asubuhi, wengine tunachelewa, wengine tunawahi, wengine, lakini pamoja tukishakuja, si hizi ni siku 10 za maombi, na sisi zimeanza Januari. Sabato haya, tunaomba ya kwamba wakina mama wote watoke pale, shule ya Sabato imeisha, na wakina baba wote watoke mkono wa kushoto, na vijana wote wabaki hapa. Timizeni ahadi yenu. Tumesikia mgeni amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hauna nafasi na Mungu mpaka siku ya Sabato, siku ya utakatifu wake, unakuja kufanya mipango ya kutimiza ahadi. Haya, tumerudi hapa, lakini ile ahadi yetu haijatimia. Kwa hivyo kesho, Sabato ijayo tuje na kitu. Swali ni siku ya Sabato ni ya kufanya nini? Ya kupumzika. Ninapenda rafiki zangu Waislamu wameandikwa katika kitabu chao cha dini ya kwamba siku ya Sabato ya Jumamosi ni siku ya kufanya ibada peke yake, si siku ya kufanya vitu vingine. Lakini sisi je, una wakati wako wa siku 6 unafanya biashara. Siku ya Mungu nayo unakuja kukusanya, si sadaka maalum, ni mchango wa kuchangia mhudumu. Mungu atusamehe. Kwa nini? Kwa sababu tumegeuza siku ya Bwana ambayo ni ya ibada, ndio tunafanya siku ya mikutano yote. Siku ya Sabato ni siku ya nini? Ya ibada. Yesu alipoenda katika sinagogi siku ile, aliketi akapewa kitabu akasoma. Hakupewa nafasi afanye promotion ya vitu vitakavyokusanywa baadaye. Too busy for God. Ya kwamba dunia tunayoishi sasa, Waadventista wa Sabato tumechukuliwa pamoja na tunaelekezwa na dunia ya kwamba wakati wa Bwana nao tumeugeuza, tunafanya vitu vyetu. Zile siku ambazo Bwana ametupatia hatumpi Bwana, na ile siku ambayo Bwana amesema ni yangu tunanyang'anya pia. Hapana. Kwa nini Bwana aliwaambia wanafunzi njoni peke yenu mkapumzike? Sikiliza. Wana sayansi wanasema ya kwamba unapofanya kazi unakupata wakati wa kupumzika, unafanya zile chembe chembe zinazofanya uendelee kuwa mzima Zinaumbwa tena. Unapofanya kazi zinakufa na kufa na kufa, unapotulia zinaumbwa tena. Na leo hata watoto wetu hawana nafasi. Katoto ka miaka 3 kakienda playgroup kanaamka saa ngapi? 12 huko shule, kweli uongo? Na tarudi saa ngapi? Saa 9. Akirudi nyumbani kuna kitabu cha homework. Playgroup. Homework na diary imeandikwa hapo, amalize homework yake kesho aje nayo. Akifika grade 2, grade 3 analala saa 4 maana anafanya homework. Swali ni hii, akili ya mtoto itajengeka kweli? Na ndio maana wanasayansi ya maisha wanasema ya kwamba maisha ya mwanadamu sasa imepungua, akifika miaka 40 amezeeka. Lakini Mungu anatupatia mambo ya ajabu. Soma. Unaposoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 aya ya 7, mwandishi anasema hivi ya kwamba hamtahitaji kupigana vita, tulieni tu. Bwana Yesu asifiwe. Tulia tu. Ni nani? Walikuwa wamefika mahali wamekumbana na adui, lakini Mungu anasema ya kwamba hamuna haja ya kupigana vita, ninyi jipangeni na halafu mtokee, Bwana atafanya kazi yake. Haleluya. Ukitaka kufaulu katika maisha ya dunia hii, usifanye kazi zaidi ya kawaida. Usifikiri kupambana. Unajua kwa nini watu wanafanya kazi sana? Wanafikiria kwamba akifanya vizuri, akifanya kazi nyingi, Bwana anampongeza. Kama vile aliambiwa vyema, mtumishi mwaminifu, umefanya, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka kwa juu ya nini? Ya mengi. Bwana aliyeweka mpango wa kazi aliweka mpango wa kazi ili mwanadamu apate nafasi ya kupumzika. Sikiliza, pale Edeni Mungu alikuwa anakuja mwenyewe kuongea na wanafunzi na watu wake wakati wa jioni, jua kupunga. Asubuhi wamefanya kazi, wamechoka, jua likielekea kutua, anakuja kuwashauri na kuongea nao. Tafuta muda uwe na Mungu wako, at least kila siku usikose nafasi. Biblia inasema wale wanafunzi walikosa nafasi ya kula. Yesu akawaambia tokeni, akawaingiza kwa mashua, wakaenda mahali faragani. Je, wewe mpendwa, una nafasi ya kula chakula cha kiroho? Una nafasi ya dakika chache kuongea na Mungu wako kila siku? Una nafasi dakika chache kukaa tu utulie, utafakari ambayo Mungu ameyafanya ndani ya maisha yako? Je, una nafasi ya kutambua ya kwamba Bwana amenitendea haya, ninamshukuru kwa haya? Tunapokosa muda na Mungu wetu, tunakosa uhusiano halisi na Mungu wetu, tunakosa ushirika na Mungu wetu, tunakosa upendo. Unajua, kama wewe ni baba ambaye una watoto na wewe nyumbani haupatikani, jioni saa 5 umeingia, asubuhi saa 11 umetoka, watoto watakujua? Mungu ni baba yetu, tunahitaji kukaa karibu na yeye, tunahitaji kujifunza kwake, tunahitaji kupata mashauri yake. Na njia pekee ya kupata mashauri ni kwa njia ya maombi, ni kwa njia ya kusoma, kwa njia ya kushirikiana na wengine tukitaja jina lake. Wakati ambao tunaishi ni wakati mgumu. Watu wanang'ang'ana kutafuta masilahi. Watu wanang'ang'ana kutafuta kitu cha kujikimu nacho. Watu wanashughulika, lakini sikiliza mpendwa, jioni ya leo, kama una shughuli ya kufanya, fanya shughuli zote, lakini Anza na Mungu, maliza na Mungu. Kaa wakati katikati, simama, mwambie Mungu, nimefika hapa, niendelee wapi?
Amen.
Zaburi 37 aya ya 7 anasema nini? 37 aya ya 7. Kiswahili na Kiingereza. Soma Kiswahili tusikie kama inasema vile tunafikiria inataka kusema.
37 aya ya 7 Zaburi. Pumzi ya Mungu inasema, ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi, ukasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake.
Naye ukae kimya mbele za nani? Za Bwana. Yesu alipoona ya kwamba wanafunzi wake hawana ukimya, wanasumbuka hapa na pale, akawavuta kwake waje karibu ili wakae kimya na yeye. Kiingereza anasema maneno makubwa. Nani ana Kizungu? Neno la kwanza la Kiingereza anasema rest in the Lord. Pumzika kwa Bwana. Kama umefanya kazi ya kutosha, pumzika kwa Bwana. Ni siku nyingine nilifanya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, na tukafikiri tunafanya kazi ya Mungu, baadaye tukaja kugundua si kazi ya Mungu. Tulikaa baraza. Kama unataka kujua Waadventista wana kazi ngumu, ni wakati wa baraza. Tulikaa baraza la Fini 1999 Januari tarehe 9. Tukakaa baraza, tukaanza baraza saa 4 usiku. Tumemaliza uchaguzi wa baraza. Tukakaa baraza saa 4 usiku, tukaendelea mpaka saa 11 asubuhi. Kasema acha tupumzike kidogo. Tukapumzika, tukalala. Tukaoga, tukanywa chai, saa 2 asubuhi tumerudi kwa baraza. Tukashinda na baraza mpaka saa 3 usiku. Ajenda ngapi? Moja. Kama unataka kujua shida iko kwa dunia hii, ni shida ya ajenda ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya shughuli ya kukaa na kung'ang'ana na kupambana, baadaye tukagundua kwamba hatujafanya chochote, vitu viko vile vile, maana tumefikiria tunapata wapi pesa ya kufanya nini. Mafikara hayatoi pesa. Leo hivi kama unataka kujua ya kwamba shetani amepanga mitego midogo midogo, ni mambo ya pesa na Waadventista wa Sabato. Fanya lolote utakalofanya wakati wowote, lakini ikifika mambo ya tuchange tufanye kitu, itafanywa na Sabato. Nasema uongo? Kwa nini? Washirika hawapatikani siku zingine zote. Nani alikwambia hawapatikani? Wako wapi? Si wako duniani? Kwa nini hawapatikani? Na leo hivi kuna mtandao, unaweza kuwasiliana kwa mtandao, mkafanya kila kitu kwa mtandao. Hebu jiulize, mbona mtu akifa watu wanatengeza mtandao na pesa zinatoka au hazitoki? Juzi tulienda kuzika, juzi kuamka jana. Ni jana tulizika jana. Ndugu mmoja alianguka tu akafa, na akafa hivyo tarehe 2. Na wakasema tunazika tarehe 10. Kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 10 jana, bajeti yao ilikuwa ni 300,000, walipata 327,000. Hiyo ni ya matanga, unakusanya uzike mtu kaburini na isha. Lakini hebu kusanya pesa za kufanya mkutano wa Injili. Haleluya.
Amen.
Na kufanya miezi mingapi? Ni nini cha muhimu? Ni mazishi au ni Injili ya Yesu? Shida si Injili au mazishi, shida ni kukosa wakati na Mungu wako. Kama wewe ni mtoto wa baba na unaweza kupata kitu na baba anahitaji, na akwambia mtoto wangu nipatie shilingi fulani, baba ngojea nitakapofikiria kupata nitakupatia. Unataka baraka wewe? Lakini ikifika kwa Mungu kutoa Itoke hapa kwa mfuko mpaka ifike kwa kile kitasa wewe. Leo tumeweka sanduku la matoleo hapa. Unafikiri wengi watakaribia hapa? Tukimaliza maombi taleta sabato. Mungu anaposema ya kwamba anataka kuwa na nafasi na wewe, ni kila siku yeye anapenda mkutane kwa maombi, mkutane kwa kusoma neno, mkutane kwa kushauriana na wengine, mkutane kwa matoleo yako, maana yeye ndiye mwenye vyote.
Amen.
Lakini je, una nafasi na yeye? Tumeimba wimbo wetu unasema ya kwamba ukitafuta mali una nini? Una wasaa kwa Yesu. Haimaanishi mali ni mbaya, lakini utakapotafuta mali bila kujali nani anayekupatia mali na kusahau ambaye ni mwenye mali, unapotafuta vitu na kusahau mpaji, unapong'ang'ana na kusahau hata wakati ni yeye anaupeana ili upate, umepoteza lengo na utasahau mpaji. Wapendwa, jioni ya leo ninaomba ya kwamba tutafakari ni jambo gani ambalo limenifanya mimi ninakuwa shughuli nyingi mpaka ninasahau ya kwamba ninahitaji kuwa na wakati na Mungu wangu. Yesu alikuwa katika huduma zote na shughuli nyingi za kuukomboa ulimwengu. Alikuwa wakati mwingine anakuwa na nafasi ya faragha yeye na Mungu wake, na wakati mwingine anaenda kuomba na anakesha kuomba mpaka asubuhi, anakutana na wanafunzi wake. Wapendwa, tunahitaji muda na Mungu wetu, tunahitaji nafasi na Mungu wetu. Kama ni kazi zimetuzonga, panga wakati ambapo Bwana na wewe mtakutana. Kama ni shughuli zingine ambazo zinatuzuia, ondoa na tafuta nafasi ya faragha, tafuta nafasi ya familia, tafuta nafasi. Unajua, kuna mzee mmoja ambaye alikuwa ameshangaza watu. Alikuwa managing director wa Mombasa Port. Alikuwa Mwadventista na alikuwa anafanya kazi na watu wachache walio Waadventista, wengi wote si Waadventista. Lakini alikuwa na tabia moja, alipanga ratiba zote za idara zote na ofisi zote. Anasema ya kwamba unapoingia ndani ya ofisi, kwanza kuna dakika 30 za maombi. Haijalishi wewe ni Mkristo au Muislamu, kama wewe ni Muislamu, Waislamu wote mtakutana mahali pamoja kwa maombi. Wakristo wote mnakutana mahali pamoja kwa maombi. Na ikifika wakati wa mchana, tunapoenda kula chakula cha mchana, kila mtu anatoka. Kabla hatujatoka tunafanya maombi. Na jioni kama watu wanaondoka, kila mtu tunakuja pamoja tunafanya maombi. Mpaka watu wakauliza, kwani hii poti ni ya kanisa? Akamwambia kitu kimoja, kanisa ni jengo la kukutania watu, lakini Mungu ndiye anatupatia nafasi ya kukaa hapa. Kwa hivyo tunapokuja hapa, haijalishi umekuja we ni mlevi, we ni nini, kwanza tunataka Mungu atambue ya kwamba tunakubali ya kwamba amekuleta hapa. Kwa hivyo utakuja kwa maombi. Na watu wakawa kwa maombi mpaka alipoondoka. Muda si mrefu watu wakasema, mbona ile maombi haiendelei? Kwani ni yule mzee tu ndiye ameondoka? Hapana, iendelee. Kwa nini? Kwa sababu watu walizoeshwa kufanya maombi. Hebu wapendwa, kwambie kitu. Kama wewe unafanya kazi pale kazini kwako, je, Mungu anaonekana? Haijalishi wewe ni mkubwa au ni mdogo. Unajua ukubwa mdogo au mkubwa si shida. Shida ni je, unaingizaje mpango wa Mungu uonekane ya kwamba una thamani? Huyu Mungu ambaye unamjali, unamtumainia, unamtegemea, anaonekana wa thamani hata mahali unapofanya kazi. Kama haonekani wa thamani, basi hakutakuwa na chochote, kwa sababu utaishi hapo mpaka mwisho Watu wanatakiwa wengi wa Mungu. Jana nilikuwa nauliza watu kidogo kidogo hapa, nikauliza hizi nyumba zimezunguka hapa zote, si nyingine hata Waadventista wako hapo ndani, kweli au uongo? Lakini je, hili kanisa limechukua nafasi ya kusema ya kwamba hapana, tumekuwa majirani na hawa watu, sasa tunataka tufanye mikakati ya kuhakikisha ya kwamba tunawaambia habari za Yesu kuzunguka hivi. Nipe ushuhuda. Mtu mmoja akampokea Yesu wakati wa mkutano wa Injili na akasema, Waadventista na walaumu sana kwa sababu nimekuwa na Mwadventista ndani ya nyumba moja, boma lile ambazo watu wanakodisha na kuishi miaka 17, na siku zote akiwa akitoka anaenda kanisani Jumamosi, jirani rafiki, naenda natoka toka kidogo nitarudi. Mpaka alipostaafu ndipo akaja nyumbani, ndipo mhubiri mkutano wa Injili kwa fahamu akaenda kupokea Yesu. Akasema, rafiki yangu anaitwa fulani, mnamjua, miaka 17 hajaniambia kwamba Yesu ni Mwokozi. He was too busy for Jesus. Are you busy for Jesus? Je, wewe huna wakati na Yesu? Maana unang'ang'ana. Hata jirani yako hajui ya kwamba wewe ni Seventh Day. Na kama anajua, hakuna siku moja umemkaribisha kwa nyumba yako muombe pamoja, au umeingia nyumbani kwake muombe pamoja. Jioni ya leo tutakapoomba, katika kile kitabu cha maombi ambacho wengi wenu mnacho, kina mambo mengi, lakini naomba tuombee haya matatu. Jambo la kwanza, tunataka tuombe msamaha kwa Mungu kwa sababu tumekuwa hatuna nafasi na Yesu. Tumetumia wakati wa Mungu hata ndani ya kanisa kufanya mambo ambayo tungeyafanya huko nyumbani, lakini kwa sababu hatuna nafasi tunakuja kuyafanyia ndani ya kanisa. Tuombe msamaha, tutubu. Kwanza tumshukuru Mungu ya kwamba ameturuhusu kufanya hivyo vitu bila kutukaribia, lakini tumegundua, na siku ya leo tuombe msamaha. Jambo la pili, tumshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nuru hiyo. Jambo la tatu, Bwana atuwezeshe kuwa na wakati naye, wakati wa binafsi, wakati wa pamoja. Jambo la nne, tuombe Mungu atuwezeshe kufahamu ya kwamba si kazi nyingi, lakini ni kazi pamoja naye inaleta mibaraka. Si wakati mwingi tunafanya kazi, lakini wakati wote pamoja na Kristo tunapata mibaraka. Alafu ombi la mwisho, tuombe ya kwamba Bwana atufundishe kupumzika. Tufundishe kupumzika. Tutazungumzia kupumzika huko mbele tena zaidi. Atufundishe kupumzika. Nimesema maombi mangapi? Matano. Unakumbuka kile kitabu chako kama ulikuja nacho? Weka hayo maombi matano pia. Leo tutaomba. Jana tuliomba wangapi wangapi? Wawili wawili. Leo kwa sababu ni toba, tunataka kila mmoja atajiombea. Wewe mwenyewe unajua ni nini ambacho kina shida kwako. Kwanza utajiombea. Tukimaliza maombi ya kila mmoja binafsi, basi tutarudi wawili wawili, na kama una kitabu chako badilishana na mwenzako, tuombeane, alafu tumalize mkutano wa jioni. Saa heri ya maombi, kifungu cha kwanza. Saa heri ya maombi,